Sawa. Tukisema 170 ni pamoja na hii binding ya nini? Ya mchanga wake. Umejenga wewe huu? Nani kajenga huu?
Umejenga nani?
Nani kajenga bwana? Sasa sikiza. Hebu tuwekee sasa sijui itakuwaje. Hebu weka biliji hapa.
Toka juu pale mpaka chini.
Hapa kwenye nini hii hapa. Shusha. Ah, ingia ndani sasa. Ingia ndani. Sawa, nenda kwenye ile ya mwisho kwa. Kosea, mimi nikueleze.
Abda nimeshakuelewa.
Umeelewa? Mimi nimekaa site zaidi ya miaka 20.
Nimeshakuelewa.
Yaani ukishaanza tu hivi, wewe unaweza tukapima hapa, tukaenda kupima na dirisha yako lile kule, utaona tofauti.
Nimeshakuelewa.
Hapa hapa sasa hivi.
Sahihi.
Wala sio cha kupinda hivi wala pinda hivi.
Na nimeshakuelewa.
Lakini ndio principles za nini? Za ujenzi.
Sawa, sawa, hamna neno.
Sawa? Kwa hiyo tufanye hivyo.
Kwani sawa.
Subiri kwanza. Mbona haraka?
Nataka kuna kidogo sababu kwenye finishing ndio tunamaliza yote shida.
Wewe kwani finishing kule kutakuwa hakuna.
Kote inchi sita sita.
Sasa uta maintain finishing hiyo.
Huyo mtaalamu na sasa umsikilize kwanza maelekezo.
Na naelewa. Naelewa.
Wewe kubali maelekezo.
Sawa.
Sisi tuna kazi ya kuhakikisha tunasimamia miradi yote inayotendwa na serikali na kujiridhisha kwamba fedha ambayo imetolewa imeenda kufanya kazi inayokusudiwa. Tukiona kuna barnamiji, ujanja fulani katika hiyo miradi ya serikali na tukakaa kimya, manake sisi tutawajibishwa na serikali, tutawajibishwa na Chama cha Mapinduzi, kitu ambacho hatuko tayari. Kwa mimi niwaombe mainjinia na wao mafundi loko, jitahidini kuhakikisha kwamba hii miradi mnaikagua mara kwa mara ili haya yasitokee. Tujitahidi kwamba fundi ukifika hapa usiendelee mpaka tuje. Ukifika hapa usiendelee mpaka tuje, mje mjiridhishe. Naona. Sasa hili linalotokea hapa manake sio uzembe wa huyu, bali ni uzembe wa mkaguzi wa miradi ya halmashauri inayojengwa sasa, kwa sababu hakutimiza wajibu wake. Tutimize wajibu wetu katika maeneo haya ya miradi ya serikali.
Tumeelewana?
Mradi tumeuona, tumekuta kuna udhaifu fulani, na sisi chama kazi yetu ni kutoa maelekezo kwa serikali kukamilisha miradi kwa mujibu wa taratibu. Tumeshatoa maelekezo hapa wafanye marekebisho kwenye milango, madirisha ili iendane na thamani halisi ya fedha, na tumetoa muda mchache zaidi ya siku 3, tutarudi tena hapa kuja kukagua ili tukute kazi imekamilika.
Lakini vile vile kama tunavyoonekana hapo, tunashukuru wageni wamekuja na wameona kazi inayofanyika. Changamoto ndogo ndogo zinatokea, tunajitahidi kuzirekebisha kwa kusaidiana na serikali ya kijiji na kata kwa ujumla na mafundi wetu. Na kwa hali inavyokwenda tunaamini kabisa kwamba miradi itakamilika kwa wakati. Malengo yetu yote kwamba ndani ya Agosti kuanzia mwanzoni itakuwa imekamilika, kwa sababu tuna kama unavyoona tuna mradi wa madarasa matatu kule ambao upo hatua mzuri tu, unaweza kukamilika kabla ya hapo, lakini tuna nyumba huku hizi kama zinavyokwenda hivyo.
Sababu kule kulikuwa majengo yamechakaa zaidi, kuta linakaribia kuanguka, lakini hapa tutakuwa tuko vizuri. Pia watoto walikuwa wanabadilishana, asubuhi wanakuja wengine na mchana wanakuja wengine, lakini kwa hapa tutakuwa tunatosheleza madarasa yote kwa pamoja. Lakini pia usalama kwa watoto utakuwa umeimarika zaidi, kwa sababu kule kuta za kule zilikuwa zinatishia amani na.